Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi. Alhamdulillah wahdah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdi Allah fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu. Amma ba'd. Inshallah tumeanza juzi kwa introduction ya Surat Lukmaan, na leo bado tuko katika introduction ya sura hii, kwa sababu sura hii inahitajia introduction kwa wingi kwa mambo yaliyokuwemo katika sura hii. Sura hii imeitwa kwa jina la Lukmaan kwa sababu ya huyu Abdul Salih aliyetajwa katika sura hii ni Lukmaan, akimnasihi mwanawe, akimuhusia mwanawe mambo ya kheri, mambo ya hikma. Hata huyu Lukmaan amejulikana kwa maarufu wake Lukmaan Hakim, na kwa hivyo sura hii itakuwa imejaa hikma katika aya zake zote 34 ya sura hii. Utaona kwamba inaanza matlai ayat, inaanza alif lam mim, tilka ayatul kitabil hakim. Subhanallah, kama kwamba unaambiwa jitayarishe kwa kuchukua hikma zilizokuwemo ndani ya sura hii Hakim. Na utakuta katika aya hii ya pili, aya ya 9 imetaja tena hakim, aya 27 imetaja tena hakim. Nasaha zilizokuwa katikati katika za Lukmaan, wa idh qala Lukmaan liibnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya la tushrik billah, ras alhikma adamu shirk billah, at-tauhid, inna Allaha la tushrik billah inna shirka la dhulmun adhim. Kwa hivyo aya za mwanzo, ukija katika tena aya za katikati, aya 8 zinazotaja nasaha za Lukmaan kwa nduguye, halafu unakwenda katika ayat ambayo ndani yake mna hikma tupu za Mwenyezi Mungu na mambo anatuonesha katika mambo viumbe vyake alivyoviumba. Kwa hivyo tunaona sura hii robo yake hikma za Lukmani na mwisho wake hikma za mwenyewe Mwenyezi Mungu katika kuumba ulimwengu huu, na mwanzo wake hikma. Na kama unavyoikuta aya 6 inakwenda kinyume cha watu wasiotaka hikma, kama aya inavyosema wa minan nasi man yashtari lahwa alhadithi liyudilla an sabilillah. Ad-dalal kinyume cha hikma. Kwa hiyo hawa watu wasiotaka hikma wajueni, wao katika bonde na sisi katika bonde, tofauti kabisa. Man yudhillu man yashtari lahwa alhadithi, watu ambao wananunua maneno ya upuuzi. Hata wengi wakasema huwa alghina katika aya hii na dalili nyinginezo, na ndio nyimbo, ili liyudhilla an sabilillah, wapoteze watu katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ila akhir aya. Tupo hapa masala kwamba sura hii mwanzo wake, katikati yake, mwisho wake, hikma juu ya hikma, na katuanzishia katika aya ya pili tu, tilka ayatul kitabil hakim. Lakini kabla hapo tuje kwamba sura hii iftitah ya sura bihurufu almuqatta'a, الحروف المقطعات alif lam mim. Kuhusu hizi hurufu muqatta'a, wengi wamejaribu kueleza hii ina maana hii, ina maana hii, alif na lam na mim, kuna alosema hivi na hivi na hivi, lakini kullu almufassiruna yattafiquna ala shay wahid, kwamba kitu cha mwanzo kabla kutoa fikra zao wanasema wallahu a'lamu bil murad, muradi wake peke yake Allah anajua. Lakini sasa tukitizama kuhusu hizi muqattaat namna zilivyo na namna zilivyokuja katika Qur'an, kitu cha mwanzo fikra tunayoipata katika harfu hizi kwamba kila kinapokuja harfu muqatta'a mwanzo bismillahir rahmanir rahim, alif lam mim, kunatajwa Qur'an, dhalika alkitab la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Hicho ni kitabu hakina shaka ndani yake, Ni hidaya kwa nini? Kwa wacha Mungu. Unakuja sura ya pili Al Imran, bismillahir rahmanir rahim, alif lam mim, Allahu la ilaha illa huwa hayyul qayyum, nazzala alayka alkitab. Na hivi ndivyo inavyokwenda katika sura mbalimbali za 114. Ndani yake utaona kwamba mna sura 29 zimetaja hurufu muqattaat, na hizi muqattaat zipo moja moja kama Nun na Qaf na Sad, ziko ambazo zilizokuja mbili mbili kama Yasin, Taha, Tasin, Hamim, na ziko zilizokuja kwa tatu tatu kama Alif Lam Mim, Alif Lam Ra, Tasin Mim, na ziko zilizokuja nne nne, Alif Lam Mim Sad, Alif Lam Mim Ra, na mbili zimekuja kwa harfu tano, Kaf Ha Ya Ain Sad, na nyingine Hamim Ain Sin Qaf. Hivi ndivyo unavyosoma hizi hurufu muqattaat, pamoja na ukitizama ahkamu tilawa basi huwa zinasoma kama hivi. Na ukitizama ili kuhakikisha kwamba Qur'ani yote katika sura 29 zilizoanza kwa hurufu muqattaat, utaona kwamba katika sura hizi zote zinasifu athanaa ala alquran wa ayatullah, zinasifu Qur'ani na aya za Mwenyezi Mungu. Ukitizama mfano katika hizi, kwanza tutasema kwamba kuna aya ambazo naam, kuna aya ambazo zikianza zinataja Qur'an, aya zinataja ayat, aya zimetaja Furqan, zimetaja kitab, lakini zote za kusudiwa ni Qur'an. Ni muqataati mbili tu katika sura mbili ambazo hazijataja Qur'an ndani yake, nazo ni Surat Nun wal qalami wama yasturun, na sura ya pili, sura gani ya pili? Tutaikuta njiani, tutaelezea. Sasa basi, katika hizi sura utapoziona namna zilivyogawika, utaziona ziko Hamim, Hamim ziko 7, Alif Lam Mim ziko 6, ukiongeza na saba yake Alif Lam Mim Ra. Tasin ziko kidogo, Alif Lam Ra ziko 5, ukiongeza Alif Lam Mim Ra ya 6, na nyinginezo sura mbalimbali, Yasin na Qaf na Taha na Nun na nyinginezo. Masala kwamba zote zinataja isipokuwa sura mbili zenye kutaja nini? Zenye kutaja ghairi ya Qur'ani. Ukitizama Surat al-Baqara, Surat Al-Imran, Surat Al-A'raf, Alif Lam Mim Sad, kitabun unzila ilayka fala yakun fi sadrika harajun minhu litundhira bihi wa dhikra lilmu'minin. Surat Yunus imekuja Alif Lam Mim tilka ayatul kitabil hakim. Yunus tilka ayatul kitabil hakim, na hapa tunakuja tunaona katika Lukmani. Kwa hivyo tilka ayatul kitabi alhakim. Na katika Hud utakuta Alif Lam, Alif Lam Ra, kitabun uhkimat ayatuhu thumma fussilat min ladun hakimin khabir. Walhikma inaingia katika hizi ayat, ujue kwamba hizi ayat zote zinataalaq na hikma ilahia ndani yake. Ukija katika Surat Yusuf, Alif Lam Ra tilka ayatul kitabil mubin.
Alhakim walmubin ndio maneno yaliyotumika kwa wingi katika kuelezea kwamba kitabu hichi mna hikma ndani yake, kitabu hichi mnabainisha mambo ambayo Mwenyezi Mungu anataka kukuongoza katika njia ya hidayah. Ar-Ra'd, alif lam mim ra, tilka ayatul kitab walladhi unzila ilayka min rabbika alhaq. Subhanallah. Ukija katika Ra'd, alif lam ra, alif lam mim ra, tilka ayatul kitab. Hii ndio surati Ra'd. Ukija Ibrahim, alif lam ra, kitabun anzalnahu ilayka litukhrija an-nasa min adh-dhulumati ila an-nuri biidhni rabbihim ila siratil azizil hamid. Alafu naendelea Allahi. Aya pili imeanza kwa Allahi, sio Allahu katika surati Ibrahim, ili watu katika dhulumat kuwapeleka kwenye nur biidhni rabbihim, taban yote idhni kutoka kwa Mola wao, ila siratil aziz alhamid, njia ya nani? Alaziz sahibu alizza waljabarut walquwa walhamid, mwenye kuhimidiwa. Aya ya pili inaendelea Allahu, sio kwamba ni fa'il kama jumla yote ilipoanza inaanza kwa fa'il marfu' bidhamma, hapa inakuja baada harfu jar wa mudhafu ilayhi, ila nini? Ila alaziz walhamid wallahi Allahi, kwa sababu alhamid alaziz alhamid lillahi alladhi la ilaha illa huwa. Na hii muhimu sana kubadilisha harfu, kunabadilisha hata maana. Kusudio ni Allah, imeendelea kwa sifa za Allah katika asma Allah alhusna aziz, alafu alhamid ikaja Allahu, la, umebadilisha, lazima iendelee na huwa Allahi ndio mwenyewe. Kama tunavyosoma katika Surat Naba tunakuta nini? Jazaan min rabbika, min harfu jarri inafuatia kwa kasra, rabbi min rabbika ataan hisaba. Huyo rabbi ndo rabbi samawati, min rabbika rabbi samawati wal ardh arrahmani, zote kasra kasra kasra, mudhafu ila awal rabbika. Kwa hivyo unaposema rabbu samawati warrahmanu, khalas umebadilisha ile kusudio katika aya. Na hizi harufu tuna watu wengi naona lilasaf wanataka kuwa maimamu na kusomesha, halafu wanavunja vunja katika fatha na kasra na kasra, ambao utaona mtu anaweza kutoka min al-kufr, min al-iman ila al-kufr ila shirk, kwa sababu unapokuja ukasoma inma yakhsha Allaha min ibadihi al-ulama katika sura Fatir, inma yakhsha Allaha min ibadihi al-ulama, inma yakhsha Allaha, yule ambaye anayemwogopa Allah katika ibadi waja wake maulama, alulama yakhshawna Allah. Sasa mtu akisoma inma yakhsha Allah, Allah anayakhsha. Ukileta marfu' bidhamma manake fa'il, mtenda hapa ni Allah, Allah anamwogopa nani? Anaogopa maulama, astaghfirullah, si kufuri eh? Kwa hivyo harakati zina umuhimu sana katika nini? Katika Qur'an. Na baada hapo utaona kuna mahamim chungu zima. Al-Hijr inasema alif lam ra tilka ayatul kitab wal Qur'an mubin. Hamim tanzilu kitab min Allah al-Aziz al-Hakim, Surat al-Jathia. Ad-Dukhan Hamim wal kitab al-mubin, Surat Shura Hamim ain sin qaf kadhalika nuhi ilaika. Nuhi ilaika kitu gani? Hivi ndivyo tunavyokupa wahi, tunapokufunulia nini? Maneno ya ayat Qur'an. Kwa hivyo utaona hapa na sura nyinginezo kama nilivyosema katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu ametufungulia hizi hurufu muqattaat, ametufungulia hurufu muqattaat katika sura 29, na sura zenyewe kuanzia Al-Baqara, Al-Imran, Al-A'raf, Yunus, Hud, Yusuf, Ra'd, Ibrahim, Al-Hijr, Maryam, Taha, Shu'ara, An-Naml. Iloko kitaja Maryam isitaja Qur'an kwa sababu kisa cha mwanamke kinaelezea mambo yake, maisha yake. Kwa hivyo kaf ha ya ain sad dhikru rahmati rabbika abdahu Zakaria idh nada rabbahu nidaan khafiya. Kisa cha Zakaria na cha Maryam ni ndani, hakukuwa na aya za Qur'an kufunga hii pamoja na Nun wal qalami ma yasturun ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun. Na sura nyinginezo ambazo baada ya Taha na Shu'ara na Naml, Al-Qasas, Al-Ankabut, War-Rum, wa Luqman, was-Sajda, Yasin, Sad, Ghafir, Fussilat, Shura, Az-Zukhruf, Ad-Dukhan, Al-Jathia, Al-Ahqaf, Qaf na mwisho Al-Qalam. Hizi sura 29 ambazo zimeanza kwa hurufu muqataa. Na jambo jingine ni kwamba hata hizi harufu ukitizama zilizotumika hapa, it's a big challenge kutoka kwa Allah kumwambia kila anayesema kwamba haya maneno ya Muhammad katunga, katungiwa, kafundishwa nini, hayo yote haya big challenge, kwa sababu hizo harufu zenyewe ukizitazama ni aina zilizotumika ni.